Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny yaendelea kuwa kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa taarifa ambazo kiukweli watu wengi zimekuwa zikiwafurahisha kwa namna tofauti tofauti, kwa maana kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zikimhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz akiperform huko Ureno, kwa maana kwamba kulikuwa kuna show inajulikana kwa jina la Afro Nation, ikiwa imejumuisha mataifa mbalimbali duniani, kwa maana kwamba tuliona wasanii kutoka Marekani, tukaona wasanii kutoka Nigeria na dunia kwa ujumla, kwa maana kwamba Tanzania aliwakilisha bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wengine ikiwemo kama Rema, Omah Lay, Asake huko Nigeria, lakini vile vile tuliona msanii Nicki Minaj kutoka Marekani na wasanii wengi sana kwenye Afro Nation ambayo ilifanyika huko Portugal, kwa maana kwamba Diamond bana alituwakilisha huko Ureno. Lakini kwa upande wa ndugu yetu Rayvanny, Vanny Boy ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia siku ya jana hiyo walikuwa na show huko Albania, nayo ilihusisha wasanii wengi sana ikiwemo ndugu yetu Rayvanny akiwakilisha hapa Tanzania, na hapa Bongo bana kulikuwa kuna show pia ambayo alifanya ndugu yetu Harmonize uwanja wa Taifa. Sasa hawa mashabiki bana kiukweli wamekuwa wakijisifia kwa namna ambavyo wao wanaelewa, kwa maana kwamba tukianza na mashabiki wa hapo mkubwa Harmonize, walimzungumzia ndugu yetu Harmonize kufanya show ya ndani, lakini pia walisema ya kwamba Harmonize ana show huko Marekani na aliona kwanza aanzie hapa Tanzania, lakini tutakuja tuione show yake huko Marekani wiki ijayo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Rayvanny pia walimsifia ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy baada ya kwenda kufanya show huko Albania na kusema kwamba kiukweli show ya bwana mkubwa Rayvanny nayo pia ilifana kinoma noma. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye side ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz walimpongeza ndugu yetu Diamond CEO wa Wasafi, lakini pia walitengeneza mazingira ya kuzungumza juu ya kusema kwamba ndugu yetu Harmonize, I mean Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, lakini cha kushangaza ni kwamba kwa nini siku ya jana kwenye ile show alifanya mchana, na Diamond Platnumz bana aliweka wazi kueleza sababu ambazo zimemfanya yeye kufanya show ile mchana, kusema kwamba list ya wasanii ilikuwa ni kubwa sana kwa msanii kama Diamond Platnumz bana kufanya show mchana ni kawaida kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa nyuma kidogo kwa sababu anatokea Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ameshukuru hata kuperform kwenye hiyo show, kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania wakubwa pia lakini walishindwa kuparticipate kwenye hiyo show. Kwa hiyo yeye kuimba mchana sio jambo la kushangaza sana, mradi tu alipanda kwenye hilo jukwaa na kutuwakilisha vema Tanzania bana. Mambo alikuwa mengi sana, kila mtu amekuwa akitengeneza mazingira ya kumsifia kivyake juu ya msanii ambaye amekuwa akimfuatilia kwenye swala zima la muziki, na kubwa zaidi ni kwamba hawa mashabiki bwana waleta kutengeneza mazingira ya competition kati ya ndugu yetu Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny. Lakini kumbuke tu kwamba Diamond Platnumz bana yeye ndo CEO, kwa maana kwamba huyu Rayvanny pamoja na Harmonize ambaye tunamsikia hivi sasa na kumuona kwa makubwa ambayo amekuwa akiyafanya yametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond. Ingali ya kuwa Diamond asingetengeneza mazingira ya kuwatambulisha Rayvanny pamoja na Harmonize, sidhani kama hivi sasa tungeweza kuwasikia bwana. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba ni kweli wa mashabiki wa Rayvanny na Harmonize wamekuwa wakimshindanisha Harmonize na ndugu yetu Rayvanny, wakimshindanisha na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini imeonekana kwamba kama vile sio sawa hivi, kwa sababu Diamond yeye ndio CEO bwana, amewafanya hawa watu waweze kusikika kwenye mitandao ya kijamii na kufanya makubwa haya ambayo watu wengi wamekuwa wakiyaona kupitia wasanii. Kwa hiyo sio vizuri kuwashindanisha Diamond. Lakini pia hata Diamond mwenyewe bwana alisha kuzungumza kusema kwamba yeye sio msanii wa level za Bongo, kwa maana kwamba wasanii wengi sana hapa Bongo bwana wamekuwa wakifuatilia nyayo za bwana mkubwa Diamond Platnumz kama role model wao. Sasa inakuwaje role model akashindana na watu ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumfuatilia yeye? Kwa hiyo ni ngumu sana Diamond Platnumz kujishindanisha na wasanii hapa Bongo na kuzungumza kusema kwamba ni bora yeye ashindanishwe na wasanii kutoka Nigeria kwa sababu amekuwa akifanya makubwa sana, lakini pia ameona ni bora ashindanishwe na wasanii kutoka Marekani bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mashabiki zao kutengeneza mazingira ya vita baina ya hawa kati ya ndugu yetu Diamond na watoto wake Rayvanny pamoja na ndugu yetu Harmonize bwana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni kwamba baada ya vita hii bana kulindima, tuliona siku ya jana ndugu yetu Harmonize kitu ambacho alikifanya kiukweli bado kimeendelea kuzua taharuki na mzozo mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuisifia show ya bwana mkubwa Burna Kutoka Nigeria na kuipuuza show ya bwana mkubwa Diamond Platnumz huko Ureno bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, kwa nini Harmonize afikia hatua ya kumpongeza Burna Boy na kumwacha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na ikumbuke kwamba Burna Boy naye pia siku ya jana alikuwa na show huko Uingereza bwana, na show yake kiukweli ilifana kinoma noma na ni miongoni mwa show ambazo zilihudhuriwa na watu wengi sana, ni zaidi ya watu 80,000 bwana walihudhuria kwenye huo uwanja ambao alienda kufanya show bwana mkubwa Burna Boy, na kiukweli aliweza kuujaza uwanja huko London. Sasa alisikika ndugu yetu Harmonize akizungumzia show ya bwana mkubwa Burna Boy kwenye show yake ambayo alifanya hapa Bongo uwanja wa Taifa. Alizungumza Harmonize kusema kwamba ni heri kufuatilia show ambazo zimekuwa zikifanya makubwa sana, kwa maana kwamba ni heri kufuatilia show ambazo zimejaza kuliko kufuatilia show ambazo zimekuwa zimejaza lakini kwa msaada wa watu wengine, kwa maana kwamba wale watu ambao walienda kumwangalia Diamond walionekana kwamba walifuata wasanii wengine, ikiwemo ndugu yetu msanii kutoka Marekani Nicki Minaj, ikiwemo Omah Lay kutoka Nigeria, ikiwemo Asake kutoka Nigeria. Kwa hiyo hawakwenda kumfuata Diamond, lakini kwa bwana mkubwa Burna Boy bana kwenye ile show yeye ndo alikuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo watu wote ambao walifurika kwenye ule uwanja walimfuata Burna Boy. Kwa hiyo ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kumfuatilia mtu ambaye amejaza show kulingana na watu ambao wamefuata wasanii wengine kuliko kumshabikia mtu mwingine kutengeneza mazingira ya yeye kujaza show kwa ajili ya kwake. Kwa hiyo Burna Boy alijaza show siku ya jana huko Uingereza kwa sababu ya watu walimfuata yeye Burna Boy na wala sio wasanii wengine. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Harmonize ilionekana dhahiri ile kwamba kama vile alizarau hivi show ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba watu hawakumfuata Diamond, walifuata wale wasanii wengine, kwa sababu list ya wasanii ilikuwa kubwa sana, ndio maana ikawa inaitwa Afro Nation, kwa maana kwamba ilikuwa imehusisha wasanii kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikileta mtafaruku mkubwa sana, watu kusema kwamba kwa nini Harmonize amekuwa akimchukia sana Diamond, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Harmonize? Mbona kipindi fulani hivi walitengeneza mazingira ya kupatana na watu wengi walifurahia kusema kwamba hili ndio jambo ambalo linatakiwa hapa Tanzania, wasanii wetu wakubwa kama Diamond na ndugu yetu Harmonize kupatana ni jambo zuri, kwa sababu wanapeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya imeonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri hivi, kwa sababu yeye Harmonize bana bila Diamond bana asingekuwa hapo, ni heri angekuwa anatengeneza mazingira ya kumsupport ndugu yetu Diamond. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kitu ambacho anafanya Diamond bana ni kitu kikubwa sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakimdharau ndugu yetu Diamond, lakini ukweli ni kwamba amekuwa akipeperusha vizuri sana bendera ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba hata wasanii ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kushindana naye wametengenezewa mazingira na yeye mwenye Diamond bana. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa tu wakubali, wafikie wakati wa kwamba wakubali kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa, lakini pia wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya ndugu yetu Diamond Platnumz CEO kutoka Wasafi. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na watu kusema kwamba vita hii bana inaendelea kuwa kubwa sana. Lakini mashabiki bwana mkubwa Alikiba amesema kwamba hii vita bwana ya Harmonize, Rayvanny pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz, hii ni vita ya kutengenezwa bwana, amekuwa akitengeneza mazingira ya kumpoteza ndugu yetu Alikiba. Hivi sasa bana Alikiba amekuwa kama vile akipotea hivi na kujihusisha katika zima la media yake kujulikana kwa jina la Crown Media kuliko swala la muziki. Kwa hiyo wameamua kutengeneza mazingira ya kutafuta hizi competition kuonekana kwamba mashabiki wazungumzi wao ili waachane na ndugu yetu Alikiba kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba hii vita ya ndugu yetu Harmonize, Rayvanny pamoja na Diamond ni vita ya kutengenezwa na wala sio vita ya kweli. Lengo ndani ya kumpoteza CEO wa Kings Music bwana mkubwa Alikiba bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kweli anapeperusha vizuri vema bendera yetu ya Tanzania au anatengeneza mazingira tu ya kujisifia kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa kuliko wasanii wenzie. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania au amekuwa akibeba bebwa tu na wala sio haya ambayo amekuwa akiendelea kutokana na yeye mwenyewe kujisifia. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive porter from Media. Baki nasi for more.